Huyu Mashavu naye kaenda wapi?
Sijui kuna nini kwani?
Wewe naye maswali gani unayouliza? Alichozungumza Siwa hapa mipango hujaisikia au?
Hivi unakaa naye mama kiroho? Kwani wewe ukuwepo? Dakika mbili hizi tupange mpango, yani kama vile upo haupo yani. Eh?
Umkasi wa nini tena? Jamani, zambi nyingine ziogopeni.
Hebu tuache basi na dhambi zetu. Kwenye zile dhambi tunaongezea na hii. Tunachana.
Hivi nyinyi mnachotaka ni nini ndugu zangu? Mmeshafanikiwa, mshachukua lile gauni, mmelisunda huku chini. Mnataka nini tena?
Wewe naye wakipitisha msako akiingia humu ndani hautolikuta.
Afu akishalikuta na mshachana, mnapata faida gani?
Basi, yani bora julikane moja tumemaliza kabisa. Aolewe na kaniki. Yani bora shari kamili kuliko nusu shari.
Ila mkae mkijua kuna Mungu. Yaani alipangalo Mungu, binadamu huwezi kulitengua kamwe.
Mungu mwenyewe anatuelewa vizuri tu kama sisi tumechunda humu ndani. Tumechunda sisi na watoto wetu. Hayo huruma sisi tunaitoa wapi unavyofikiri wewe? Tunakuwa na huruma kutoka wapi? Yaani mtu anaolewa sisi tuko humu ndani.
Da mkubwa, unamuelewesha nini ambacho sitekelewa huyu? Eh? Wewe mmoja tu afahamu yani wewe. Tukae usaidi tutakusaidia nini wewe? Hebu achana naye. Hebu muite Mashavu.
Mashavu! Mashavu!
Wewe vipi? Mbona tuangalia hivyo? Mbona tulai macho kasunzua vipi? Tukae, mbona msaliti sana wewe? Masha!
Mashavu!
We Masha!
Wewe!
Yaani muda mwingine najiona kama yatima.
Vene rafiki yangu, upasi kujiona hivyo. Eh? Hivi unavyofikiria wewe, Binti Msumi anaweza kuendelea kushughulika na mambo yako wakati yako anavunda? Eh? Au MWADAWA kwa bibie?
Ah, wewe Asnati, bibi ni mtu mzuri kabisa.
Ah. Sawa, bibie ni mtu mzuri. Vipi kuhusu mama wa bibie? Ha? Kama angeweza kupokonya neema hii na kumpa mwanae bibie, wallahi nakwapia asingesita kufanya hivyo.
Vipi kuhusu mama yangu Asnati? Si alipaswa kuwepo hapa? Hususani siku hii ya maandalizi kabla ya ndoa. Yuko wapi?
Kuendelea kujilaumu ni kujiumiza. Cha msingi mimi nipo na leo usiku tutafanya usiku wa hina. Eh? Alafu sasa nikwambie, nimekuandalia surprise nzuri, hautaamini wallahi tena nakwambia.
Umeanza.
Nimekuandalia surprise. Labda wewe useme tu kama mimi sitoshi.
Ha, rafiki yangu unatosha, yani unatosha sana Asnati wangu. Unatosha.
Angalia.
Hey, jamani. Mtanisamehe kidogo. Ehe. Niambie.
Samahani, tulikuwa tunaulizia yani utaratibu wa kufanya makeup sijui upoje, yani makeup ya bi harusi, sijui mnafanyaje? Mnafanya hapa?
Makeup tunafanya ndio. Karibuni mkae tuwape package zetu.
Asante.
Na kati yenu bi harusi ni nani?
Ni mimi hapa.
Rafiki yangu.
Sawa. Tunakodisha pia magauni na kuuza. Na ukikodi gauni kwetu tunakupa viatu pamoja na pochi.
Ah, gauni ninalo tayari. Nimeshanunuliwa na mwenza wangu.
Hongera sana. Ni bahati iliyoje. Maana maharusi wengi magauni hununuliwa na wazazi wao au pesa zao za mali. Wewe mtarajiwa wako amekununulia gauni. Hongera. Una bahati sana.
Asante.
Umeona? Amesema una bahati. Kwa hiyo sasa naomba utoe hiyo sura yako ya huzuni shoga yangu. Usije ukajizeesha bure, sura ikachunda, makeup isikae ikapwaya, ukakaa binti mzuri.
Unaona jikuna kuna kichwa tuseme chochote.
Abela, unaweza ukatupisha mara moja?
Sihitajiki tena.
Labda tunataka kuongea ndo ya kuhitaji.
Haya mabinamu.
Unaona bila ilishuka ili mwanangu ili tulifanyie jambo ili hatuwezi kuendelea kulala nalo hivi.
Sawa Kilanja.
Tuko wawili sasa tunaweza kusemezana.
Najua una msongo kuhusu ndoa ya kesho.
Nimelipokea Mashavu.
Sura yako haisemi hivyo.
Sio jambo la sura tena, ni moyo.
Haya, moyo wako unasemaje Choma?
Mashavu, hebu niambie kilichokuleta.
Sikiza, nimekuja na mpango kabambe wa kuzuia hiyo ndoa.
Mpango?
Ndiyo, mimi na Kina mama,
Sijakuelewa.
mimi najua haujiwezi kwa ajili yake. Na mimi nataka nimpe kisomo kama sehemu ya kurudisha fadhila na wema uliofanya.
Fadhila, wema, yani
Cholo, hivi unakumbuka siku zile umeuza simu yako kwa ajili ya kulipa bili tu za hospitali za Sumaia? Cholo, nakuahidi kwa hichi ulichokifanya leo, nakuahidi imekuwa kama deni, nitakulipa Cholo.
Lipa kwa Sumaia, lipa kwa mwanao Mashavu, anakutegemea. Au na yeye unataka aje kuwa kama sisi?
Hapana.
Mashavu, mimi sikufanya vile ili unilipe. Na kuzuia ndoa sio kumfanya mtu anipende au anikubali.
Labda nifanye kwa ajili ya udugu wetu.
Labda ufanye kwa ajili ya mambo yenu binafsi. Tafadhali Mashavu, naomba usijiingize dosari kwa mara nyingine. Ilikuwa hivyo hivyo mwanzo kwa Aunti Chiku na shangazi Siwa akapata kilema cha maisha.
Lakini uso uchawi wala ushirikina. Mimi nimekuja na njia mbadala ya kuiba gauni lake la harusi.
Hiyo inaitwa hasadi Mashavu, na hasadi huenda na kurudi. Wewe ni mwanamke mdogo sana. Hem, liache hili lipite kwanza.